Diamond Platnumz right now, ningepangua huo uongozi wote, ningetoa huo uongozi wote kwa ajili ya kunusuru redio yangu for the 5 years to come, kwa sababu watu hawaangalii 5 years to come, wanaangalia likes, comments. What about the future and the legacy 5 years to come? Kama sasa hivi tu mnamwongelea Diva, wakati wananchi wanataka kujua vitu vingi vinavyoendelea kupitia radio. Mmekaa hapo mnaniongelea mimi, sijui mumfurahishe nani? Ndo nini sasa? Nyinyi pesa, mna pesa hapo. Maisha yenu yenyewe rijojo mbe, mmekaa mnaniongelea mimi, mnaniona mimi mzungu, mimi mtu wa Tanga, Mswahili nambari 1. Hey. Msinizoee kabisa, sitaki mazoea haya. Sasa nataka kuonyesha mimi na nyinyi nani mkubwa. Nani kapata comments hapa na mimi iko hivi, any publicity is a good publicity. Sawa, na mimi niko tayari kwa vita. Si mmenianzishia vita, mimi niko tayari kwa vita. Na reserve ya mabomu ya nuclear bala. Huyo Mchaga hana mbele hana nyuma. Linaenda kujichekesha kaa fala, linajichekesha, unajichekesha nini we maisha yako yenyewe shida? Kukopa nguo uende kufanyia kipindi huko kupaka ma lipstick, yani hivi uonekane kukopa nguo kwenda kumbusu miguu Fred Vunjabei akupe nguo za bure, kuanzia juu mpaka chini unavaa bure. Juu mpaka chini unavaa bure. Na huyo alosema eti oh sijui Diva akinywa pombe ajikojolea, mimi nakunywa pombe. Mimi sinywi pombe, sio mlevi mimi. Mimi naswali usiku, situmii vilevi. Usiku mimi nakaa chini na muomba Mwenyezi Mungu. Sipaki rangi kwenye mikono. Nikiwa na shoot ndo nitabandika kucha, nikimaliza nimechomoa. Sipaki rangi, nywele zangu hazina dawa, na mimi kama mimi sinywi pombe. Mnakaa huko mdanganya danganya watu, mnaleteleta uongo. Unaona hapo kabisa unajiongelea, unadai hela maofisini, utakanidai wapi? Serikali inasikiliza haki za mtu wapi? Inasikiliza kote kama ulikuwa hujui, na ndo watanisaidia na nitapata haki zangu. Mnakaa kaa tu hapa. Anaishi kwa child support. Anaishi kwa child support. Hapo alipo anaishi kwa child support kama mlikuwa hamjui. Anakaaga pale anapigwa na baridi mpaka basi. Wewe namuuliza mbona uondoke, nataka kuomba sijui wewe. Wewe usikae unaniongelea mimi wewe. Mimi siogopi sijui sheria, siogopi nini kwa sababu mmenianza provocation. You provoke me, I do it back. Mnavyotaka nyinyi tutaenda hivyo mnavyotaka nyinyi. Kwa sababu nimeona nimekaa kimya, nimekuwa mstaarabu, mkaona mnivae. Watu kibao wameacha kazi hapo, karibia watu 10. Kipindi cha michezo watu wote karibia wameacha kazi. Karibia watu kibao wameacha kazi. Mbona muongelee mnaniongelea mimi? Oh, sijui nini nini. Mbona hamsemi kwa nini Hadija Mzee kafukuzwa kazi? Kafukuzwa sijui aliondoka mwenyewe, something like that. Kwa sababu tu alikuwa karibu na Mbosso, si ndio? Alikuwa karibu na Mbosso. Kwa hiyo ni kwamba yani sasa ugomvi wa watu wengine tuingizwe wote. Mbona hajaongelewa, mjamuongelea, mnamuongelea Diva? Mbona mjamuongelea, mnamuongelea Diva? Mimi nimewafanya nini? Nilikuja kuomba kazi, mimi nilifuatwa njoo ufanye kazi na ni promise to deliver na nimedeliver content zangu. Kwa nini mnaniongelea yani? Sitaki. Ni nafanya mambo yangu. Utazunguka sijui media hii media hii. Nikienda kwenye hizo media nyingi kinawahusu nini? Mlinisomesha, mlinilipia ada ya shule, mlinizaa nyinyi. Alinizaa mwenyewe tu ananisupport, anasema mwanangu ondoka, sikuchoshe. Nyinyi vipi nyinyi? He. Hamna hata aibu, mmekaa kabisa hapo. Nyoko nyoko. Mnafikiri mimi nitanyamaza? Mimi sikai kimya ati. Mkija na wawasha mbele kwa mbele, wale watu wananiambia okay, kaa kimya. Ujibu la mjinga ni kimya. Sikai kimya. Hii nchi ukikaa kimya watu wanakaa wana nani? Ukikaa kimya watu wanaamini wanachoamini. Ngojeni niwaambie hivi. Mfano wewe unafanya kazi, you have bills to pay. Unaumwa, unajihudumia bima na kila kitu na kila kitu. Unaamua kuacha kazi kwa amani tu na upendo, na bado watu wanakuataka. Na biashara zangu, yani mimi nashukuru Mungu sikuwahi kuishi kwa mishahara. Nilikuwa na biashara zangu, nina biashara zangu, I know where to do the backup. Jamani, yeye namshukuru sana Mungu, la sivyo ningedhalilika kama wengine walivyokuwa wanadhalilika. Kwa hiyo hapo wanajiongelesha nyoko nyoko waifurahishe genge, wakati wanaumia hapo walipo, wanadaiwa makodi hapo walipo, mafuta hana gari, yani hapo maisha. Yani je, Mungu ya jamani, media houses, Mwenyezi Mungu embo aje awasaidie watu wa media houses. Like hali ni mbaya kupitiliza. Unakaa unamhoji msanii, vipi? Nasikia una matatizo haya, nasikia hela una, umefukuzwa hiki gari, wakati we mwenyewe ndo yani kwako moto unawaka. Tengeneza content ambazo is well respected. Fanya content zako za maana. Utakapofanya content zako za maana, watu wafuatilie. Sasa nyinyi ni Diva tu. Mmekaa mnamuongelea Diva.
Ongeleeni hata World Cup jamani, ongeleni hata AFCON, hebu ongeleni vitu vya maana. Hey, kuna siku le dada nilizuiliwa kumfanyia interview Miss Grand, niliumia sana. Miss Grand, mimi sijui Miss Grand chochote, nachojua ule dada kaniomba interview. Jamani, amezuiliwa, ambaye huyu hataki kufanya interview. Kwa nini? Kwa sababu hii. Lakini mimi sijamuita kwa sababu hii, nimemuita kwa sababu hii. Ibidi mdanganye dada watu kwamba kaja muda umechelewa. With the love, yani like unaingizwa kwenye matatizo, watu nje wanakuchukia, kumbe maskini you have to follow the system. Kwa hiyo the problem ni hao watu wa hapo, hao watu wa hapo ni tatizo sana. Yani sijui when they gonna change, sijui lini watajifunza upendo. Hakuna upendo, na mtu yote asiyekuwa na upendo hana furaha. Wamekalia umbea, fitna, chuki. Baadhi, sio wote, kwa sababu kuna wengine naheshimiana nao nawapenda, na kama nao wananiongelea vibaya wanasema family lie, si ndio? Lakini sitaki kuamini mtu hamna hata upendo. Mwenzenu akifiwa mnashindwa hata kwenda kumpa pole pole, kuungana jamani fulani uwe, hakuna chochote. Mimi nataka nifanye kazi sehemu ambayo there's love. Ninavyoona Clouds wanavyoishi na wafanyakazi wao, I feel safe, I feel home. Juzi nilikuwepo pale usiku, yani mtu ana matatizo wanajitoa. Ukiumwa huyo HR wao atakavyokutreat, you will be surprised. Hakikisha umepata matibabu, unahudumiwa vizuri, watu watakuja kutembelea. You guys need to learn from Clouds. I swear, the way wanavyoishi na watu wao, there's a lot of love and I don't see love there. I see bullies. Yani watu wanasubiri tu kitu kidogo aende wakamwongelee mtu amcheke. Watu hawakupendi. Kwa nini mnaaminisha watu hawanipendi? Semeni baadhi ya watu hawakupendi. Ningekuwa nachukiwa, ningekuwa mimi ndo nalipwa sana. Ningekuwa nachukiwa ndo ningekuwa napata endorsement nyingi. Ningekuwa nachukiwa ningelipwa na watu hela za matangazo. Kwa mwezi naingiza shilingi ngapi ya matangazo mnajua? Umekaa huko unaniongelea, umepigwa pasi, una nini una nini? Pasi ukitembea hivi kama vile unasukuma mkokoteni, mwanzo mwisho nikusikie. Mi ndo nilikuwa natoa hela kina Mwandambo wao, nilikuwa nawalipa hela waje for the